Naam, awali ya yote kwanza kabisa tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuweza kutupa kibali na ruhusa ya kuweza kukutana tena katika siku adhimu. Leo ukiangalia kalenda yako ni tarehe 14 katika mwezi huu wa 9 mwaka 2021. Ama kwa hakika siku zinakwenda kweli kweli. Nitoe pole kwa ndugu zetu ambao hivi sasa tunavyozungumza wapo vitandani wakipigania afya yao kwa namna moja ama nyingine, lakini pia nitoe pole kwa wale ambao siku kama leo wamepoteza wapendwa wao. Hivi tunavyozungumza wapo watu ambao leo ndio siku wao wa kwanza katika kabri, lakini pia wapo watu ambao wakati huu basi ndio roho zao ndio hivyo zinarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yote kwa yote tunatakiwa tumshukuru Allah kwa kila hali ambayo tutakutana nayo. Karibu sana, hii ni Daktari Wako. Unaweza kujiuliza leo mbona yule ameanza hivi? Hapana, kuna muda, kwa vile sisi ni binadamu, sifa yetu ni kusahau, tunalazimika pia kukumbushana baadhi ya vitu muhimu, hususan katika masuala mazima juu ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi naitwa Ibu Mgema. Unafahamu kuwa kila siku za Jumanne kuanzia saa 3 kamili huwaga tunakutana hapa kwa ajili ya kipindi bora kabisa kinahusiana na afya ya mwanadamu, Daktari Wako. Africa TV tumeona kuna umuhimu katika wiki nzima tuitenge siku moja kwa ajili ya kuhakikisha tunaizungumzia afya ya mwanadamu. Ni moja kati ya jambo zuri, na wewe ambaye ndo kwanza umewasha TV na umekutana na station inaitwa Africa TV, nafahamu kuna mabadiliko ya kutoka kwenye other channel kuja kwenye station za ndani. Usishtuke, ni kipindi bora hiki kinarushwa hapa kwetu Africa TV2. Kipindi hiki kinaitwa Daktari Wako. Kwa kawaida huwaga ni kipindi cha mubashara, yani tunakuwa hapa live kwa takriban dakika 60, tunapata fursa ya kujadili masuala mbalimbali, alafu baadaye unapata fursa ya kuweza kupiga simu. Na leo katika kipindi hiki tutaangalia mazoezi kwa afya ya mwanadamu. Una kikundi chako cha jogging huko mnakimbiaga kila Jumamosi, lakini inawezekana na wewe pia ni mmoja kati ya wale watu ambao wanabeba vyuma. Basi yote kwa yote hapa tunaye Dr. Fahad. Dr., karibu sana katika studio zetu.
Asante sana, shukran.
Bila shaka mzima wa afya.
Alhamdulillah.
Tunashukuru kama wewe ni mzima, maana watu wa afya nyinyi ndio watu ambao mnasimamia afya zetu pia, ikiwa tunamwomba Allah, lakini nyinyi ndio watu ambao mnatazamia afya zetu.
Sasa wanasema hata wewe sio mtu wa afya lakini una afya.
Mimi au binadamu yoyote.
Hata wewe wanasema mimi ni mtu wa afya lakini hata wewe si mtu wa afya lakini pia una afya.
Karibu sana Africa TV. Leo bwana tunaangalia mazoezi kwa afya ya mwanadamu.
Asante.
Tumeona tulete hili kwa sababu wapo watu ambao mazoezi yao tutakwenda kuliona baadaye.
Sawa sawa.
Tunavyozungumzia suala la mazoezi kwenye afya ya mwanadamu, hili neno mazoezi linamaanisha kitu gani? Maanake mazoezi, daktari, mimi nafahamu na maana nyingi. Hata kukaa hapa kuzungumza hili nalo ni zoezi. Sasa tunavyozungumzia mazoezi kwenye afya ya mwanadamu tunagusia kitu gani?
Sawa sawa.
Karibu daktari.
Naam, asante. Mazoezi hasa maana yake tukizungumzia katika lugha nyepesi, mazoezi ni vitu ama kitu chochote ambacho kinafanywa na mtu ama watu kwa ajili ya kuweza kujiweka sawa kimwili au kiakili.
Mazoezi, turudie tena hapo taratibu.
Mazoezi ni kitu ama vitu vinavyofanywa na mtu ama watu kwa ajili ya kuweka mwili na akili sawa.
Hii ndio maana halisi ama fupi kwa tukisema neno mazoezi.
Hiyo ndio maana fupi na halisi yenye kueleweka.
Na hapo ni mazoezi aina yoyote ambayo umejumlisha yote definition, kwa sababu mazoezi bila shaka utatueleza kuna aina za mazoezi, nadhani utatuelezea.
Barabara.
Sasa swali langu la msingi ni kwamba hiyo maana ulotupa nimebeba dhana nzima ya hizo aina zote zipo humo ndani.
Sasa kabisa. Mazoezi kawaida ni kitu kipana. Unapozungumzia mazoezi, unawezekana kuna vitu unavifanya hali ya kuwa haujui, lakini ikaingia kwenye mazoezi. Kwa sababu mazoezi kitaalamu yamegawanyika katika sehemu kuu mbili.
Sawa.
Kuna kitu kinaitwa physical exercise, mazoezi ya kuweka mwili sawa, na kuna kitu kinaitwa mental exercise, mazoezi ya kuweka akili. Siku zote ukizungumzia afya, usiseme si, afya haina maana kwamba sina joto, mwili hauumi. Afya inahusisha vitu viwili, mwili na akili. Kwa hiyo ili useme mimi nina afya ni hali ya kuwa physically fit na mentally fit.
Kwa hiyo kuna aina hizi mbili hizi.
Kuna aina mbili, physical health ambayo tunasema physical exercise na mental exercise.
Maanake tunaposema physical, maana tunamaanisha
Tunamaanisha mazoezi ya mwili,
mazoezi ya mwili na hii nyingine ni mazoezi ya akili.
ya akili. Sasa
Mtu atakuja mazoezi ya mwili ikoje? Kuna mtu anajiuliza na mazoezi ya akili yakoje?
sawa sawa.
Kwenye mifano ya mazoezi ya mwili yapo ya aina nyingi sana. Kukimbia ni moja ya mazoezi ya mwili, kuruka kamba ni moja ya mazoezi ya mwili, barabara, kubeba vyuma.
Kubeba vyuma.
Sasa mazoezi ya mwili yamegawanyika pia. Mazoezi ya mwili ukiingia ndani yake kuna matawi. Kuna kitu kinaitwa aerobic exercise na anaerobic exercise. Tunaposema aerobic ni neno la Kigiriki ambalo lina maana ya kwamba with oxygen, yani yale mazoezi ambayo yana consume oxygen, yanahitaji hewa ya oxygen. Wakati unafanya yale mazoezi unatumia pumzi nyingi kuvuta, kwa maana yake utavuta oxygen nyingi. Lakini tunaposema anaerobic exercise tunasema ni mazoezi ambayo hayahitaji oxygen, yani without oxygen, yani hahitaji pumzi na haupati shida ya kuhema wakati wa kufanya mazoezi. Na ukiangalia mazoezi kutaka kujua kwamba WHO ama Shirika la Afya Ulimwenguni walivyogundua mazoezi ni muhimu, na ndio maana kila tarehe 16 Aprili tunasema ni siku ya mazoezi duniani.
Kila kitu kina maadhimisho yake.
Tunaadhimisha kila April, yani mwezi wa 4 kila inapofika tarehe 16 basi tunaadhimisha siku ya mazoezi duniani.
Kwa kila tarehe 16 inaadhimishwa siku.
Sasa hizi aerobic exercise, kuna kuruka kamba. Chunguza, unaporuka kamba ukipumzika unahema sana. Unahema sana. Ile sasa ndo tunasema una consume oxygen nyingi. Na ni mazuri sana kwa kutanua, kufanya nini mapafu, kufanya ufanisi wa kazi kuwa mzuri, lakini pia unaingiza oxygen nyingi. Kwa na oxygen inahitajika kwenye mwili ya kutosha ili iweze kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo unajikuta mfumo wako wa mzunguko wa damu, mfumo wako wa ufanyaji kazi wa moyo, wa mapafu unaimarika. Lakini pia kuogelea unahitaji, ndio maana kama hujazoea unapoogelea, baada ya kumaliza kuogelea unakuta unatumia pumzi sana kuhema. Na mazoezi hayo ni mfano tu, lakini mfano wa mazoezi ambayo tunasema ni anaerobic exercise, mfano wake ni kufanya nini, push up taratibu tu, si sana kama ukiruka kamba au kukimbia, au kuna hiyo tunasema pull up. Kuna push up na pull up. Pull up ni ile unaweza ukawa umeweka tu sehemu kamba au chuma ama kuna ukuta unadandia na kupanda na kushuka.
Unaenda juu na kushuka, yes.
Pia ni aina ya mazoezi ambayo tunasema ni anaerobic.
Okay.
Tunaposema mazoezi ya mwili, physical exercise, maana yake mazoezi haya yanaenda kuimarisha mfumo mzima wa mwili wako, kuufanya uwe imara na kuwa na afya njema. Sasa mazoezi, unapofanya mazoezi regardless au bila kuangalia ni mazoezi ya mwili, ni mazoezi ya aerobic au anaerobic, ila tu yote ni physical exercise, kwa maana ya kwamba yenyewe yanaenda kukufanya mwili wako kujengeka zaidi. Sasa inategemea na aina ya mazoezi, kwa sababu mazoezi yamegawanyika. Mazoezi yanaweza kuwa unafanya kwa ajili ya afya, lakini pia mazoezi ni wengine wanatumia kama source of income kibiashara. Watu wanapigana ngumi, yale ni mazoezi yanayoingizia kipato.
Watu wanacheza mpira, yes.
Mpira, yale ni mazoezi yanayoingizia kipato. Watu wanakimbia,
Kwa pale wanaingiza viwili, wanatengeneza mwili lakini pia kipato kinaingia.
lakini pia kipato kwa maana ya biashara.
Yes.
Mpira, kukimbia, riadha, wanafanya mazoezi lakini wanaitumia kibiashara. Lakini pia kuna mazoezi ya afya, ndio haya mazoezi ambayo mtu unafanya tu nyumbani ama jogging za hapa na pale na vitu kama hivi. Sasa mazoezi, kuna mwingine anaamua kufanya mazoezi ya gym. Unafanya mazoezi ya gym maanake unainua vitu vizito ili kufanya.
Vizito.
Sasa ndio hapo mwingine anatamani kutengeneza shape ya mwili wake, kuweka katika hali fulani. Kwa sababu unapotumia gym, unapoinua vyuma na kushusha, maanake kuna kitu kinaitwa muscular hypertrophy. Unapoinua na kushusha kile chuma, unaenda unafanya kuna kitu kinaitwa muscle extension. Yani automatically, kwa sababu mfumo wa mwili unapoinua vitu na kunyanyuka, unatanuka na kusinyaa. Kwa hiyo mwisho wa siku ile kutanuka na kusinyaa, kumbuka unaongeza, kuna aina ya muscles ambazo taratibu kila siku zina extend taratibu. Ndipo unapomkuta mtu taratibu mwisho anaanza tunasema bodybuilder, wana miili mikubwa kama funguo
Unakuwa kama funguo wengine au mfuko wa gita, yani hivi nashuka.
kabisa, sawa sawa. Lakini hayo yote yanaingia kwenye aina ya mazoezi ambayo tunasema ni physical exercise ya mwili.
Mazoezi ya mwili. Ngoja kwanza daktari. Kama ndo kwanza umewasha TV yako na unamkuta daktari hapa akielezea kuhusiana na watu wanaobeba vitu vizito, usishtuke, kipindi hewani ni daktari wako, na leo tunatazama suala la mazoezi kwenye afya ya mwanadamu, na tumepata kuona maana ya mazoezi, hujachelewa sana, na pia tumekwenda kuangalia aina ya mazoezi, na hapa tulikuwa tunatazama Physical, na mimi nachukua kutoka kwa daktari hapa, mazoezi ya mwili tumetoka kuelezewa hapa. Kwa kinachofuata hivi sasa tutakwenda kusikiliza mazoezi ya akili ni mazoezi ya namna gani. Kwa hiyo kama una swali, kama ilivyokuwa kawaida na utaratibu huaga nalikumbusha hili. Ukitazama daktari wako hakikisha una peni na karatasi ama una simu yako ambayo unaweza kuingia sehemu ukaandika chochote, ili wakati tunaendelea na mazungumzo usiweze kusahau. Baadaye kidogo utapata fursa ya kuweza kupiga simu kuuliza swali kuhusiana na mada ambayo iko hewani ambayo ni mazoezi kwenye afya ya mwanadamu. Utapata nafasi hiyo ya kuweza kupiga swali na kuweza kuuliza hapa. Kwa hiyo kwa hivi sasa tunaendelea na daktari huyu hapa anatuelezea aina ya pili ya mazoezi. Daktari, karibu tena kwa mara nyingine.
Asante. Aina ya pili ya mazoezi tunasema ni mental exercise. Sasa hii inakusaidia hata kwenye uhifadhi mzuri wa kumbukumbu, kukufanya usiweze kuwa muda mwingi una msongo wa mawazo, kwa sababu unapofanya mazoezi kuna homoni ambayo inazalishwa au makemikali endorphin. Kemikali hiyo ya endorphin yenyewe inapozalishwa kwa wingi, kwanza inakutengenezea mazingira ya kuwa stress free. Yaani ile homoni, moja ya sifa yake, unakuwa mtu ambaye saa zote uko active, huna mawazo, umechangamka. Lakini kubwa zaidi, hiyo homoni ya endorphin inaenda kuzaliwa kwenye brain ama kwenye ubongo kutokana na mazoezi unayofanya ili kuweza kufanya ubongo wako uchangamke. Pia ni tiba ya maumivu. Kwa mtu ambaye ana maumivu makali, ukifanya mazoezi yakaenda kuchochea hiyo kemikali ya endorphin, ina uwezo wa kukupelekea ikasababisha au ikakuondolea maumivu. Kwa hiyo mazoezi ambayo tunasema ni ya mental, tushawahi kuzoea sana wakifanyiwa watu wenye matatizo ya akili. Lakini hata sisi pia binafsi tunahitaji walau kwa wiki tuwe tuna kawaida ya kufanya ubongo wetu ufikirie.
Hayo mazoezi ya akili daktari yakoje? Unajua wakati unaelezea hapa mimi nafikiria sijawahi kuyafanya, sijawahi kusikia, hebu tupe faida haya mazoezi ya akili.
Ndo inawezekana umeshawahi kuyafanya lakini hujawahi kujua kama hichi ninachokifanya kinaingia kwenye aina ya mazoezi ya akili.
Lakini sijui kama hayo mazoezi.
Mojawapo ni hizi games tunazozicheza hata kwenye simu. Mara nyingi games huwa zinatufanya tufikirie.
Daktari, kwamba huyu nyoka anakula kidude lazima nikate hivi asigonge ukuta.
Kabisa. Na huwezi ukacheza game umeangalia pembeni. Lazima uconcentrate kwa sababu unafikiria, unaangalia hiki ninachokifanya niko sahihi ama siko sahihi.
Na kile ambacho
Kwa hiyo unaupa ubongo wako muda wa kufikiria na kuona unachokifanya ni sahihi.
okay.
Lakini kingine kuna kitu kinaitwa meditation. Meditation, japo hii si wengi wanafanya, lakini kibinadamu, kihali ya kawaida inatakiwa walau kwa wiki mara moja mara mbili uwe na muda wa kujifanyia meditation. Meditation ni ile hali unakuta unaweza kuwa umeamka asubuhi, uko mwenyewe ndani, hamna mtu mwingine, unakaa unajipa muda wa kufikiria chochote kile kinachokuhusu wewe. Yaani kuna ile hali unakaa hivi na malengo gani?
Mwenyewe umejifungia ndani.
Mwenyewe, lakini una haja ya kuzungumza kwa sauti, lakini wewe mwenyewe unatafakari kwenye brain.
Je, daktari, wakati tunazungumza ni imagine umekaa ndani hivi. Alafu kama kuna mwanao darasa 5 6 au wife anakuona, anaweza kusema huyu mume wangu sasa anakuchanganyikiwa.
Kuna mwingine unajua unaweza kumuona ameshika tama lakini ana meditate. Yaani kumeditate ni kusafiri kimawazo. Yaani unajipa muda wa kukaa na kuwaza sana. Yaani unakaa unafikiria vitu ambavyo vinakuhusu wewe na maisha yako. Unafikiria zaidi.
Unaweza kukaa ukalifikiria kaburi.
Ukafikiria tu kifo kikoje na mimi nategemea kufa, nimejiandaa vipi?
Ile ni mazoezi ya akili.
Ni mazoezi ya akili. Kwa meditation ni mazoezi ya akili kabisa.
Ukifikiria madeni unaweza ukanyoka hapo daktari.
Kwa hiyo yote hiyo inapelekea. Lakini kingine, moja kati ya vitu ambavyo tunasema vinasaidia kuimarisha mazoezi ya akili, ndo nasema wengine tunafanya lakini hatujui. Kuhifadhi chochote unachokihifadhi ni mazoezi ya akili. Hafidhul Qur'an, umehifadhi juzu 30. Kila unavyoenda, mtoto anavyoenda madrasa, wakati anakwenda kusoma, mwalimu anapomuhifadhisha tayari pale anafanya, tunasema zile ni mental exercise.
Okay.
Manake tayari ubongo wako haujakaa hivi hivi.
Kwa kuhifadhi nayo inaingia kwenye mazoezi ya akili.
Kwenye mazoezi ya akili.
Du.
Inawezekana isiwe Qur'an, lakini kuna jambo tu katika kusoma, ukahifadhi, ukajitahidi kusoma
Chochote kile ukahifadhi, kusoma table, Kachukua table zile wakawa wanafunzi wakawa wanahifadhi, yes.
Kwa watoto sawa sawa, ambapo huwa wanafanya mazoezi ya table yale, pia huwa yanasaidia sana kuimarisha mfumo wa afya ya akili.
Sawa sawa, hata sisi basi watangazaji tunaifanya sana, kwa sababu kabla ya kuja kama hapa daktari, mimi nakaa na tafakari, leo naenda kuzungumza mazoezi, niulize swali gani? Maanake hapo nafanya mazoezi pia ama ingii.
Ni kweli. Sasa kutafakari ni mazoezi ya akili. Aina nyingine pia mazoezi ya akili ni drawing, kuchora. Yani tuchukulie kuna picha pale ukaamua tu kukaa uikopi kama ilivyo, pia ni moja kati ya mazoezi ya akili.
Okay.
Kwa hiyo tunasema hiyo pia inasaidia kuweka tafakuri yako ama uwezo wako wa akili kuwa katika mazingira mazuri, na kama una tabia au pia mpira unaingia kote kote, kwa sababu mpira unapiga hesabu. Unapokuwa uwanjani hupigi pasi bila kumwangalia fulani yuko wapi, nimpe nani hapa amekaa sehemu nzuri. Kwa hiyo kabisa
Hususan ukikutana na watu tunaojua mpira kama sisi, unachukua unaweka kifuani, unafikiria utoe wapi.
unafikiria utoe wapi. Kwa hiyo pia mpira inaingia kwenye sehemu ya, kwa sababu pia unafikiria na unatumia nguvu. Kwa hiyo mpira unahusisha vyote kwa pamoja.
Daktari leo umenifungua sana. Yaani hayo mazoezi ya akili na Allah kulipe kheri. Yaani inawezekana pia watangazaji, watazamaji pia hapo wamekuwa surprise kama mimi ambavyo nilivyokuwa hapa. Kuna aina nyingine ama tuendelee na kitu kingine mbele?
Hakuna isipokuwa na mazoezi ya akili, yani afya ya akili na nafasi yake pia. Kama ambavyo tulisema kila mwaka inapofika mwezi wa 4 tarehe 16 tunaadhimisha siku ya mazoezi ya kiujumla, maanake tunasema siku ya mazoezi duniani. Lakini pia kuna siku ya afya ya akili duniani, World Health Mental Days. Tunasema World Mental Days, yani international, yani ni siku ya kimataifa inaadhimisha siku ya afya ya akili.
Akili. Afya ya akili.
Kila inapofika mwezi wa 10 tarehe 10 ni tunaadhimisha siku ya afya ya akili duniani. Kwa hiyo pia ni kitu ambacho sasa hivi tunavyozungumza asilimia kubwa ya watu duniani tunaoishi takriban bilioni 1 kila mwaka wanasadikika wana matatizo ya akili. Wengi tunashambuliwa na matatizo ya akili kuliko ya mwili, lakini hatuoni kama ni tatizo. Leo hii unaweza ukaenda una malaria, unachemka, una homa, lakini una tatizo ambalo linakusumbua muda mrefu la akili, ila haujui shida yake ni nini.
Mawazo mengi.
Sasa inafikia hatua ndio tatizo linakuwa kubwa zaidi. Mwingine unakuta, ndio maana siku hizi hata ukitembea katika, mimi nimeshafanya hiyo tathmini, nikitembea katika mizunguko yangu siku nzima, katika watu 40 mpaka 50 lazima ukutane na watu wawili watatu ambao wana tatizo la afya ya akili. Afya ya akili, mtu ukimkuta njiani anazungumza peke yake, huyu anaumwa afya ya akili. Kuna mwingine unamsemesha hayupo, hakusikii, lakini sio kama hana tatizo, ana tatizo la kutokusikia, ila ni kwa sababu akili haipo, anawaza mambo mengine kabisa. Ina maana ana tatizo kwenye akili yake, anashindwa kufikiria kwa usahihi na kuona kitu gani nimeambiwa nini kwa wakati gani.
Sawa sawa.
Yeah.
Kwa hiyo shukrani sana daktari. Manake hii ndo aina ya pili ya mazoezi kwenye afya ya akili.
Ya mazoezi sasa kwenye afya ya akili sasa.
Sawa. Sasa nafasi ya mazoezi kwenye afya ya mwanadamu ni ipi? Yaani faida, tutazame mwanadamu, haya mazoezi ambayo unayazungumzia daktari, mazoezi ya akili na mazoezi ya mwili, yana faida gani katika maisha yetu sisi wanadamu? Kwamba tukifanya mazoezi, tukikimbia jogging hizi ambazo tunakimbia, tukikaa peke yetu, tukifikiria, tukiboost akili zetu, kuna faida tunazipata.
Sasa
Faida gani?
faida ambazo tunaweza kuzipata tukianza na physical exercise. Cha kwanza, itakusaidia kupunguza chansi ya kupata magonjwa sugu. Mara nyingi mtu anayefanya mazoezi, cha kwanza hawezi kuumwa mara kwa mara, kinga yake huwa inakuwa inaimarika zaidi. Lakini unapofanya mazoezi tunasema una burn calories, unaunguza mafuta ya mwilini ambayo yangeendelea kukaa na kuwa mengi, yangekupelekea matatizo ya moyo, yangekupelekea tatizo la stroke, yangekupelekea tatizo la obesity, uzito, cholesterol ndio hiyo inakupelekea uzito uliokuwa sio wa kawaida.
Cholesterol aingia. Yes.
Kwa hiyo ukifanya mazoezi utaunguza mafuta. Ukishaunguza yale mafuta ambayo yana madhara, itakusaidia kupunguza magonjwa ya stroke au kiharusi na magonjwa mengine ya moyo. Hiyo ni faida ya kwanza. Faida ya pili, itakusaidia ulale usingizi mzuri. Mtu aliyefanya mazoezi anapolala analala usingizi mzuri na mzito, tofauti na mtu ambaye hafanyi mazoezi. Mtu anayefanya mazoezi pia itamsaidia kumuepusha na magonjwa nyemelezi, kwa sababu tumesema unapofanya mazoezi kinga inaimarika. Kwa hiyo unakuta Achilia mbali yale magonjwa ya stroke na moyo na mafuta na nini, hata malaria, UTI si sana kupata mtu ambaye anafanya mazoezi mara kwa mara. Lakini pia mtu ambaye tunasema anafanya mazoezi mara kwa mara, huwa pia mara nyingi anakuwa na, kuna neno moja nataka nilitumie. Mtu ambaye anafanya mazoezi kwanza anakuwa na kumbukumbu mzuri. Sasa hii sasa unawezekana usifanye isiwe moja kwa moja kwenye mazoezi ya akili, ikawa ni ya mwili, lakini kwa sababu inaipelekea ile homoni ya endorphin kuzalishwa moja kwa moja inaenda kuimarisha mfumo wa ubongo.
Akili yake inakuwa
Lakini pia kuna homoni ambazo kuna homoni pia inazalishwa au kichocheo kinaitwa human growth hormone, na ndio maana mtoto ukimzoesha mazoezi, na ndio maana mazoezi yanatakiwa hata mashuleni yawe ni sehemu ya somo, kwa sababu itamsaidia mtoto kuwa na akili nzuri, lakini kukua vizuri, kwa sababu hii human growth hormone ambayo inazalishwa itamsaidia mtoto kukua vizuri, kukua haraka na kukua vizuri kiusahihi.
masomo.
Kuna mtoto mwingine kama amedumaa, mtoto wa miaka 7 lakini ukimwona kama ana miaka 5. Hiyo pia inapelekea hivyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo pia itamsaidia kumjenga kiakili na kimwili na kukua vizuri. Lakini pia ukifanya mazoezi ya mwili vizuri itakusaidia kukuondolea matatizo ya mifupa. Kwa sababu unapofanya mazoezi vizuri, kuna kitu unapofikia utu uzima kinaitwa age related osteoporosis. Hii inawapata sana watu wazima kuanzia miaka 45, 50 mpaka 60. Kwa sababu mifupa yao haijazoea tunasema mazoezi, kwa maana hiyo automatically inakuwa iko weak, haijazoea kupata ile hali tunasema haiko active. Kwa hiyo ni rahisi sana anapofikia umri wa utu uzima kuchoka mapema. Na ndio maana wakati mwingine sasa hivi tunakuelekea ndani ya miaka 20 30 mbele, kizazi ambacho tunaelekea huko, itafikia hatua miaka 40 mtu tayari hajiwezi kutembea na ameshainama.
Nakubali hilo dokta, wala hilo wala halihitaji kutumia nguvu nyingi kulielezea. Ni kweli.
Na amesha yani sasa hivi kitu ambacho miaka 60 mtu ndo anainama, mgongo amepinda, hajiwezi, itafikia pointi miaka 40 tu kijana tayari
Ndio tunasema huyu kafika mwisho.
kwa hiyo umri unazidi kuwa mfupi, lakini unafanya mazoezi unazidi, hata uzee wako unakuwa uko vizuri, unakuwa imara. Ushawahi kumuona mzee mtu mzima miaka 80 lakini ukimuona kama miaka 60
Wazee wetu wa zamani wale ambao walikuwa wanalima mashamba, wanatembea.
wanalima.
Unajua sisi daktari kinachotuponza hapa na Kariakoo, bajaji, pikipiki, magari. Zamani wazee wetu sisi anatembea kuanzia hapa hadi Ubungo.
Sawa sawa.
Anafanya mazoezi. Kwa kutembea nao ni moja kati mazoezi.
Kutembea ni mazoezi mazuri kabisa.
Kwa hiyo faida zake kimsingi ni faida nyingi, lakini mojawapo ni hiyo kutanua mifupa.
Nyingi mifupa. Sawa sawa.
Sawa. Mtazamaji wa Africa TV2, tunatazama hapa suala zima la mazoezi kwa afya ya mwanadamu, na Dr. Fahad hapa anatuelezea namna gani mtu ambaye anafanya mazoezi anaweza kupata faida. Tumepata kuona magonjwa nyemelezi unaweza ukaweka mbali kwa kufanya mazoezi. Naamini wewe ambaye una kikundi chako cha jogging, hii ni habari njema sana kwako, lakini hata wewe mzazi ambaye umekaa hapo una nafasi yako pia kufanya mazoezi ambayo daktari atatuelezea hapa. Manake haya mazoezi imekuwa kama kuna mchanganyiko. Mtoto wa miaka 7 anafanya mazoezi ya wa mtu wa umri wa miaka 30, wa miaka 30, daktari atatuelezea. Daktari, tukianza na hii pointi ambayo nimemalizia hapa. Ukitembea gym nyingi, sehemu za mazoezi, unaweza kumkuta kijana na miaka 20 lakini anabeba weight vyuma vya mtu unaweza kusema huyu wa miaka 30 au miaka 12. Maana yangu mtu ana umri mdogo, mazoezi anayofanya ni makubwa.
Makubwa sasa.
Imekaaje kiafya? Yaani kuto kufanya mazoezi kutokana na umri wako au kufanya mazoezi kupitiliza, imekaaje hii?
Mazoezi yana, tunasema yana standard zake, na wenzetu nchi ambazo zimeendelea, developing countries, mara nyingi unapoenda gym, sehemu ya mazoezi, huwezi kuinua kitu bila kupimwa uzito wako. Yaani ili uinue chuma inatakiwa kwanza wakupime uzito wako uendane na chuma ambacho wewe unabeba au kitu ambacho unahitaji kuwa unainua, hata kama sio chuma. Sasa sisi mara nyingi mazoezi tunayofanya, kila mtu atabeba chuma hali ya kuwa katika watu watatu ambao wanabeba chuma fulani, kila mtu ana weight yake.
Sasa hiyo ina vipimo vyake. Kwa hiyo kila mtu lazima azingatie, na wale ma trainers, wale gym trainers wanaelewa qualification za uzito wa mtu na aina gani ya uzito wa kitu husika ama chuma ambacho anatakiwa awe anabeba. Kwa hiyo hiyo ina madhara. Ukibeba kitu ambacho ni kizito kuliko weight yako unajiumiza we mwenyewe, lakini pia mwisho wa siku utawahi kuchoka. Lakini pia tumesema unafanya mazoezi mifupa yako inakuwa strong. Sasa wewe inakuwa vice versa, manake una overload, ile density ya mifupa inazidiwa. Kwa hiyo sasa ndio maana unakuta mtu anafanya mazoezi, anakwambia nimetoka kufanya mazoezi, amerudi lakini amechoka. Ni sawa sawa na ile mtu tunasema, ushawahi kujiuliza unapolala, tunasema mimi naenda kupumzika. Manake lengo la kulala ni kupumzika.
Yes.
Lakini kuna watu wakiamka wameamka wamechoka.
Imekaje?
Umeelewa? Kwa sasa ni mfano huo, yani natolea mfano kwa mtu ambaye anafanya mazoezi kwa kitu ambacho hakiendani na uzito wake. Yaani unaenda unajiumiza, mwisho wa siku unarudi nyumbani umechoka, huwezi kufanya chochote. Na moja kati ya madhara yanayopelekea yanayosababishwa na gym au mazoezi ni ndoa kuvunjika. Mtu ameenda gym, ana muda na familia, akirudi amechoka, amelala, hawezi kufanya chochote kwa sababu unakuta amejioverwork, amefanya mazoezi yasiyo kwa kawaida. Inatakiwa ufanye mazoezi yaliyokuwa kiasi chako ama kiwango chako, ili hata unaporudi nyumbani upate muda wa kupumzika, uwe active, ule uchovu usizidi kupita kiasi. Kwa hiyo pia mazoezi yana viwango vyake, hasa ya kuinua vitu vizito.
Kwa manake tufanye mazoezi lakini tusipitilize, yana kiwango chake.
Tuwafuate wataalamu wa masuala ya mazoezi, kama tunavyosema kuna hizi gym na nini. Au la basi haiwezekani, tuko tu nyumbani, nimeamua kutengeneza kitu changu, basi kuna ile kukisia katika kiwango ambacho unajua hii haiwezi kuniathiri. Kuna mwingine unaona kabisa ameweka huku ndo kubwa ya zege na huku ndo kubwa ya zege, mtu ana kilo 45, hiyo ina madhara ndio.
Sawa sawa daktari. Shukrani sana. Sio mdogo wangu Hassan, mwili wako ulivyo afu unataka ubebe chuma kama atachobeba Sheikh Abu, hiyo itakuwa ina madhara kwako. Kwa hiyo mtazamaji, pia na wewe ambao unatazama, bila shaka kupitia elimu hii ambayo leo tunaipata kuhusiana na mazoezi kwenye afya ya mwanadamu, tunatakiwa tuitumie, na tumeileta hii mada mahususan kutokana na hayo ambayo yanaendelea huko mitaani. Kwa sasa hivi tunakwenda mapumziko mafupi, tukirejea fursa ni yako sasa na wewe kuweza kushirikiana na sisi katika kikao chetu ambacho kinaendelea hapa. Huu ni usiku wa afya ambao hapa Africa TV tunaita daktari wako. Tunakwenda mapumziko mafupi, tukirejea moja kwa moja itakuwa fursa ni yako kuweza kupiga simu. Kwa hiyo kama simu haina vocha, wakati ni wako kumtuma Mwajuma hapo nyumbani akimbia haraka, ili tukirejea moja kwa moja tunaingia kwenye upande wa simu, huku tukienda kutazama hasara sasa kwa mtu ambaye afanye mazoezi. Unafahamu una hasara gani wewe ambaye ufanye mazoezi? Tukirejea pia itakuwa fursa ni yako kuweza kusikiliza. Tupate mapumziko kisha tutarejea. Karibu. Nafahamu na naelewa pia kuwa wapo watu ambao mnajiuliza, mna mazoezi yenu ambao mnapendaga kuyafanya, ambayo hayo tamuuliza daktari, nayo anaingia upande wa mazoezi. Tutamuuliza hilo swali daktari, wala usiwe na wasiwasi. Lakini pia fursa ni yako kuanzia sasa hivi. Jina langu kama ambavyo unaona kwenye bango kubwa hapo unaitwa Ibu Mgema. Nashukuru kwa kukumbushana hilo. Lakini pia fursa ni yako, unaweza kupiga simu kupitia namba ambazo punde si punde Dirisa Mwaita atakuwekea hapo ili upate kuziona, ambapo fursa itakuwa ni yako kupiga simu. Na leo tunajikita katika mazoezi. Kwa hiyo swali ambalo utakaloliuliza basi hakikisha tunaliuliza kuhusiana na mazoezi kwenye afya ya mwanadamu. Fursa ni yako. Taratibu wetu ni ule ule. Pindi unapopata fursa kupiga simu, hakikisha unapunguza sauti ya runinga yako, alafu unakaa mbali na TV ili ambao tunakusikiliza tuweze kusikia kile ambacho unaweza kutuuliza. Ukitumia nguvu kubwa sana kuzidisha sauti, kunakuwa na mwingiliano wa sauti, hivyo hatutokusikia. Kwa hiyo fursa ni yako kuweza kupiga simu kupitia namba ya simu ambayo unaiona. Kwa hiyo ambaye upo nje ya Tanzania, pia fursa ni yako, unaweza kupiga simu kupitia namba hizo ambazo unaziona. Mada hewani ni mazoezi kwa afya ya mwanadamu. Daktari, tuendelee sasa wakati tunaendelea kusubiri simu za watazamaji wetu.
Naam. Sawa sawa.
Yule ambaye hafanyi mazoezi ategemea anakutana na hasara za namna gani?
Ndio. Ndio. Madhara au Tusiweke kama madhara, lakini vitu ambavyo unaweza kuvipata endapo umefanya mazoezi kwa muda mrefu.
Samahani sana, samahani sana daktari.
Ndio.
Mtazamaji, salamu alaikum.
Sasa.
Kwenye laini ya simu, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Unaitwa nani alakhi na unapiga simu kutokea wapi? Karibu sana.
Mimi jina langu Hussein Abubakar Shafti kutoka Saudi Arabia, Jidda.
No, mashallah, nimefurahi sana kupokea simu kutoka Saudi Arabia. Bila shaka kuko vizuri huko.
Nawasikia vizuri alhamdulillah.
Hussein kutoka Saudi Arabia, karibu sana ndugu yangu, tuweze kushirikiana nasi katika kipindi hiki cha afya ambayo tunaangalia mazoezi leo.
Asante sana. Bwana. Nilikuwa nataka kumuuliza Dr. Hilal tu.
Naam.
Naweza kuuliza swali langu?
Karibu, karibu, karibu tuulize swali ili tuweze kulisikia hapa. Karibu sana.
Nilikuwa nataka kumuuliza Dr. Hilali kule kuhusu mazoezi.
Ndio.
Naona amezungumzia mambo mengi kuhusu mazoezi ya mwili, lakini kwa nataka kujua kuhusu mazoezi ya tumbo, manake mimi kitambi kimenizidi kidogo. Sasa sijui kuna na age vile vile, umri umekuwa kidogo, karibu na kwenda kwenye 70 na miaka 69.
Una umri gani Hussein? No, kweli. 69. Kwa hiyo tumbo limekuwa kidogo mushkel.
Naam.
Tumbo limekuwa mushkel kidogo, limekuwa kubwa sana.
Ni kubwa tumbo, nataka kufanya kidogo liwe flat, sijui nitumie mazoezi gani au diet gani, vyakula gani.
Sawa sawa ndugu yangu.
Si kubwa sana, lakini unajua tena nataka kujiweka kwenye shape.
Sawa ndugu yangu Hussein kutoka Saudi Arabia, una swali jingine kaka?
Wallahi sina la zaidi, nataka majibu.
Inshallah, shukran sana bwana. Huwa na subira kidogo utapata majibu. Shukran sana, nimefurahi sana kupokea simu kutoka Saudi Arabia.
Afwan, afwan, jazakallahu khairan.
Wa iyyakum, shukran sana, shukran sana. Daktari, vitambi vimekuwa tatizo.
Sasa.
Leo kabla tujaingia on set hapa, tulikuwa na mada yetu kidogo, ndugu zangu wakaniambia inakuwaje mtu unanenepa tumbo tu, yani mwili upo kawaida. Tutakuja kuliangalia. Kwenye laini ya simu, salamu alaikum. Mtazamaji, salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaitwa nani kaka? Punguza sauti ya TV tusikilizane tafadhali.
Salama. Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Salama.
Salama, punguza sauti ya TV. Haya, tafadhali sana mtazamaji, unapopiga simu tafadhali sana kwa hisani yako. Sisi ni Waislamu naamini tunasikilizana sana katika masuala haya. Punguza sauti ya TV ili tuweze kusikilizana. Unapokuwa sauti iko juu, kunakuwa na mwingiliano wa mwangwi, kwa hiyo hatupati kusikilizana uzuri. Kwa hiyo punguza sauti ya TV. Kwenye laini, salamu alaikum. Kwenye laini ya simu, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Salama.
Naam, unaitwa nani kaka na simu hii inazungumza kutoka wapi?
Naam, unaongea na Saidi kutoka Nachingwea.
Saidi kutoka Nachingwea, Tanzania. Karibu sana.
Napiga simu kutoka Nachingwea.
Karibu Saidi.
Bana, swali langu kwa dokta nitaka niulize kwamba kuhusiana na hayo mazoezi ambayo imetajwa hapo ya kunyanyua gym na mengineyo, kuna ushauri mwingine kuhusiana na mazoezi tofauti na hayo kama vile kukimbia
Sawa sawa.
na kurukaruka?
Ushauri tofauti na ubebaji wa vyuma, si ndio? Sawa ndugu yangu Saidi kutoka Nachingwea, na swali jingine?
Ndio.
Haya, karibu. Kama una swali jingine uliza, au kama una basi tuachie laini kwa ajili ya watu wengine Saidi.
Hapana, sina swali lingine.
Haya, shukran kutoka Nachingwea. Kaa utulie, utapata majibu yako mazuri tu kutoka kwa daktari hapa. Haya, mtazamaji, fursa ni yako pia. Piga simu sasa, uliza swali kuhusiana na mazoezi. Yawezekana na wewe ni mmoja kati ya wale watu ambao wana vitambi kama Idrisa Mwaita hapa Africa TV.
Fursa ni yako kuweza kupiga simu. Mtazamaji, salamu alaikum. Punguza sauti.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Naam, punguza sauti ya TV tusikilizane ndugu yangu.
Naam, nakusikia.
Haya, unaitwa nani?
Naitwa Abdalla Sultani.
Abdalla kutoka wapi?
Abdalla Sultani naongea nikiwa bado nipo Kisiju Pwani hapa.
Kisiju Pwani. Bila shaka Kisiju kuko vizuri huko.
Naam?
Bila shaka Kisiju mko vizuri huko.
Naam, huku napatikana kwa wepesi zaidi yani.
Inshallah Abdalla, karibu sana uweze kuuliza swali kuhusiana Abdalla kutoka Kisiju. Tunashukuru pia kwa kukutambua kama upo pamoja na sisi. Unao fursa kuweza kurudi tena kupiga simu kuuliza swali la namna yoyote kuhusiana na mazoezi. Mtazamaji kwenye line, salamu alaikum. Naam, mtazamaji, salamu alaikum.
كيف الحال؟
Salama, unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Zahar Sultani kutoka Manyoni.
Nani?
Zahar Sultani kutoka Manyoni.
Haya, Zari Sultani kutoka Manyema, karibu sana. Una swali kuhusiana na mazoezi?
Maanake mimi ndio kidogo na uzito mkubwa, alafu na nachukua mazoezi ya basikeli, vipi? Yanafaa?
Una uzito kiasi gani?
Kama kilo 105 hivi.
Alafu unafanya mazoezi ya baskeli. Sawa, utapata ushauri kwa daktari na kusikia kitu kizuri cha kukushauri ndugu yangu Sultani.
Shukrani.
Haya. Na ndugu yangu Sultani huyo kutoka Manyema anasema yeye ana uzito wa kilo 100 lakini mazoezi yake anaendesha baskeli. Tutakwenda kusikia daktari anatuambiaje.
Sasa.
Hili limekaaje kaaje? Daktari, bila shaka somo limeeleweka. Ukiona simu hivi basi watu wameelewa.
Naam.
Mtazamaji, salamu alaikum. Do, bahati mbaya amepotea. Unayo fursa kuweza kurejea tena. Fursa ni yako, piga simu sasa ili tuweze kusikilizana. Nafasi bado unayo kuweza kupiga simu wakati unakwenda kwenye line. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Saizi
Salama ndugu yangu, unaitwa nani na sasa hivi unazungumza ukitokea wapi?
naitwa Alisadina Mbeleli, nazungumza kutokea Lindi.
Ali kutoka Lindi. Karibu sana Ali kutoka Lindi. Bila shaka umefuatilia kipindi kuanzia mwanzo. Karibu uulize swali.
Swali langu lilikuwa namuuliza daktari, endapo mtu unataka ufanye mazoezi ili tu kwa ajili ya mwili wako, hahitaji labda uongeze kitu fulani, no, kwa ajili tu ya mwili wako, kuweka sawa hivi,
Ndio. Ndio.
ndio hivyo tu.
Kwa hiyo unataka kufahamu kwamba ukitaka kufanya mazoezi kwa ajili ya mwili wako kuweka sawa ni mazoezi ya namna gani, ama swali lako lipoje hapa samani?
Ndiyo, yani na hivyo hivyo, mazoezi ya namna gani yani?
Sawa ndugu yangu Ali kutoka Lindi, una swali jingine?
Ndio, hapana, sina lingine.
Haya, wasalimia hapo uliokuwa nao kutoka Lindi, waambie Africa TV tunawapenda na tuko pamoja.
Haya, shukrani.
Sawa. Daktari, bila shaka unafuatilia maswali ya watazamaji wetu.
Ndio, sawa sawa.
Watazamaji wanauliza maswali mazuri kweli kweli kiasi kwamba wanatuwakilisha wengi. Mtazamaji, salamu alaikum.
Mashaallah.
Mtazamaji, salamu alaikum. Naam, unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Yusufu, natoka Mbeya Tukuyu.
Yusufu kutoka Mbeya Tukuyu. Karibu sana ndugu yangu Yusufu, uweze kuuliza swali ama kutaka ushauri.
Asante, nilikuwa nauliza swali.
Ndio.
Nimekuwa ni mtu ambaye nafanya mazoezi muda mwingi.
Nakusikiliza Yusuf, tuendelee.
Nafanya mazoezi kuruka kamba na kukimbia. Mwanzo nilikuwa nafanya mazoezi ya karate,
Ndio.
lakini baadaye nikaacha.
Ndio.
Kuna faida gani au kuna hasara gani? Kwa sababu baada ya kuacha nikawa nahisi kama unaniuma, lakini sasa hivi naendelea kuruka tu kamba na kukimbia. Kunaweza kukawa na madhara yoyote?
Yaani ulikuwa unafanya mazoezi ya karate ukaacha, ukaingia mazoezi ya kukimbia ukaacha tena.
Hata hivi naendelea na kuruka kamba na kukimbia.
Kwa hiyo ulikuwa unauliza kuna hasara yoyote ama kuna faida yoyote namna hiyo, si ndio?
Baada ya kuacha hapo kuna madhara yoyote?
Sawa. Una swali jingine ndugu yangu Yusuf kutoka Mbeya?
Ndiyo.
Haya, basi hamna tabu, nikikwambie tu agoni ile ndugu yangu Yusuf kutoka Mbeya.
Ndiyo, swali lingine ni kwamba wakati mwingi huwa nawahi asubuhi.
Unawahi nini?
Huwa nawahi mazoezini kila siku asubuhi.
Okay.
Lakini mwenzangu huwa anachukia hivi mazoezini.
Okay, okay.
Mwenzangu wa ndani huwa anachukia ninavyoenda huko. Kuna tatizo na?
Yeah. Sawa basi atamjibu daktari na pia mwenzako atapata ushauri mazoezi ya asubuhi kwako yana faida gani. Kwa hiyo wala asiwe na wasiwasi, endeleeni kutazama TV. Naam, mtazamaji unao fursa kuweza kupiga simu, bila shaka tutakuwa na simu ya mwisho Hasani. Aya, sana nimekusikia mdogo wangu, unaniamrisha sana sana, unaniamrisha sana mdogo wangu. Mtazamaji, salamu alaikum. Mtazamaji,
Halo, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nimefurahi sana kupokea simu ya ukhti kutoka huko ambapo ulipo. Unaitwa nani? Karibu.
Naongea na Moisa kutoka Moshi.
Moisa, balozi wa Africa TV kutoka Moshi. Karibu sana.
Asante, nashukuru. Nilikuwa na swali langu ambalo nilikuwa nataka muulize daktari.
Ndio.
Nilikuwa nauliza kwamba mtu akiumwa na kiuno wakati akiwa amelala au amekaa kwa muda mrefu kidogo, kwa hiyo itakuwa ni ukosefu wa kutokuwa na mazoezi au inakuwa vipi?
Ndio. Sasa Umoisa, una swali jingine?
Hapana, ndo hilo tu.
Basi Umoisa, wasalimie ndugu zangu kutoka Moshi hapo.
Shukrani sana. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Daktari, kwa vile ni mwanamama pekee na simu ya mwisho, naomba tuanze naye yeye. Kidogo taratibu nimeuvunja hapa, lakini wote tutawajibu, lakini tuanze na Umoisa. Anasema mtu akiumwa kiuno, akilala au akiamka, anasema ni athari za kuto kufanya mazoezi.
Sasa na ningetamani sana tungejua uzito wake. Kwa sababu wakati mwingine huwa ni dalili ya overweight.
Okay.
Inawezekana ikawa pia ni mazoezi au alikuwa akifanya ameacha, au uzito umeongezeka. Kwa sababu uzito unapoongezeka kuna vitu viwili ambavyo mtu mara nyingi huwa vinamsumbua, mgongo na kiuno. Hilo ndo tatizo ambalo lower back pain na kwenye mazingira groin pain, mazingira ya kwenye nyonga au kwenye kiuno, unakuta wakati mwingine ukikaa, kwa sababu zile muscles au zile nyama uzito umeongezeka, kwa maana hiyo mifupa imeelemewa. Kama mifupa imeelemewa, moja ya ishara ya kuonyesha bwana, tunasema kila sehemu ya mwili inapokuwa sio kawaida ina alama. Hiyo huwaga ni moja ya dalili. Kwa hiyo kama ni uzito, namshauri aanze mazoezi kidogo kidogo.
Na tukijalia kama ikawa sio uzito, uzito wake uko sawa na anapata hayo maumivu, tujalie hivyo.
Kama itakuwa si uzito, ningetamani kujua ina muda gani, lakini pia tatizo hilo ameshawahi kujitibia au ashawahi kutumia njia yoyote, ashawahi kumuona mtu yoyote akamshauri, au kuna njia ashawahi kutumia ambayo labda haikumsaidia. Lakini
Kwa hiyo Moisa tunamshauri atafute wataalamu wa afya karibu ili wasikize.
kwa sababu ndo hivyo, lakini kiukweli halikujitosheleza swali moja kwa moja, lakini natamani kama natumaini ananisikia, tukijaliwa hata kesho inshallah, kacheki hata na uzito wake kwanza. Pia atakapoenda kupima uzito kwenye kituo cha afya, naomba aulizie BMI yake ni ngapi, yani body mass index, kwa maana ya kwamba naomba utakapoenda kupima kesho wakuangalizie uzito wako pamoja na urefu wako unaendana.
BMY.
Manake uzito ukiwa mkubwa kuliko kimo chako, hiyo ni shida, na ndio maana kiuno kinakuuma.
Shida. Okay.
Kwa hiyo ndio ushauri wangu.
Sasa haya, tuanze na ndugu yetu Hussein kutoka Saudi Arabia. Huyu bwana yeye ana umri wa miaka 69 kama sikosei.
Ndio.
Anasema anahitaji kuzungumzia maina ya mazoezi, yani anahitaji kujishape kwa sababu tumbo kidogo limekuwa sio rafiki kwake. Na daktari huyu ni Hussein, ni mmoja kati ya waathirika wengi.
Sasa.
Siku hizi limekuwa tatizo kubwa vitambi. Vitambi vimekuwa shida daktari. Kwa hiyo anataka mazoezi ya kujishape.
Sasa.
Ni mazoezi ya namna gani? Hebu tumsaidie daktari.
Kitambi ama wanasema belly fat, yani hali ya kuwa na mafuta mengi kwenye tumbo. Ninachomshauri, kuna kitu kitaalam kinaitwa warm water therapy.
Warm water therapy.
Water therapy. Unapoamka asubuhi, Kwa sababu mazoezi huwa yanafanya kazi ukilinganisha, wanasema wewe ni matokeo ya unachokula, lakini pia ni matokeo ya unachofanya. Unachofanya ndio mazoezi unaojihusisha kwa ajili ya afya yako, lakini hata kama unafanya mazoezi kiasi gani vipi, lakini bado mlo wako haujajigarantii. Unakula mafuta kwa wingi, unakula chumvi kwa wingi, tayari mwili wako upo kwenye hatari. Kwa hiyo ninachomshauri mimi, hii warm water therapy, anapoamka asubuhi anachemsha maji yake ya uvuguvugu kama unavyoona maji ambayo ya chai, lakini hautatia chochote. Utakunywa asubuhi kabla ya kula kitu chochote, ndio kiwe kitu chako cha kwanza asubuhi kutumia chochote.
Kabla ya kula chochote.
Na ukishatumia hiyo, usipungue nusu saa, ukae empty stomach, ili yale maji ya uvuguvugu yapate nafasi ya kuweza kuyeyusha mafuta yaliyokuwepo kwenye tumbo. Lakini pia vile vile kuna kitu cha asubuhi kinaitwa wake up workout. Wake up workout. Haya ni mazoezi ambayo unaweza ukachukua dakika 5 tu kila unapoamka ndio ukaendelea na shughuli zako. Kitu cha kwanza ambacho unaweza ukakifanya, kuna kitu kinaitwa knee to chest stretch. Kwa maana atakapokuwa amelala anainua nini hizi tunasema magoti, miguu kama inakuja kwenye kifua hivi, anainua anarudisha.
Magoti. Nakuja akiwa amelala hivi tena.
Wanaita katatumbo, katatumbo.
Okay.
Itamsaidia, ni aina ya mazoezi ya kupunguza mafuta kwenye tumbo. Alafu pia kuna mazoezi mengine yanaitwa forward bend. Unaweza akawa amesimama lakini akawa ameinama hivi anainuka. Anainama hivi anainuka. Anainama hivi anainuka. Lakini mazoezi mengine yanaitwa upper back stretch. Analala hivi, anainukia mgongo hivi mpaka anashika ukuta hivi au sehemu yote ambayo ili mradi asianguke, then anarudi. Yaani mazoezi yote ambayo yatadisturb tumbo. Kwa sababu unapo disturb tumbo,
Vipi kuhusu squats zile kuinama kuinuka?
squats pia nzuri, ndio nilikuwa nakuja huko.
Okay.
Pia na squats.
Lakini wakati huo pia unaangalia na aina ya msosi. Sio unapiga hivyo unagonga mabiriani twende.
Hapo lazima ujilimit. Yaani asubuhi umetumia hiyo tiba ambayo nimeisema ya kutumia maji ya uvuguvugu, jitahidi sana kutumia dried food, yani vyakula vikavu vikavu.
Maji ya vuguvugu.
Usipendelee sana mafuta kwa sababu mafuta ndio matokeo yake huwa yanaleta vitambi.
Vitambi. Haya, bila shaka ndugu yangu Hussein kutoka Saudi Arabia huko ulipo, mambo ya biriani mbuzi, biriani ngamia kidogo tutapunguza, mambo ya mandi kidogo tupunguze ili tuweze kuleta kujishepu kama ambavyo mwenyewe ulitumia. Saidi kutoka Nachingwea anasema ushauri tofauti na ubebaji wa vyuma, mazoezi gani?
Mazoezi yako aina nyingi Bwana Saidi. Anaweza usibebe chuma, ukakimbia tu kama nyumba yako ina eneo la kutosha, ukazunguka raundi zako 10, ukalukaluka kidogo, umeshatoka majasho, umemaliza, ukaenda ukaoga.
Kwa hiyo si lazima kubeba vyuma.
Kufanya mazoezi kwa siku at least dakika 5 ni bora kuliko kuto kufanya kabisa. Na mazoezi sio mpaka uchoke kiasi kwamba ushinde mpaka kupumua au kutembea. Unaweza ukatoka tu jasho kidogo kile, kwa sababu unapotoka jasho tunasema ni mfumo wa taka mwili unatoa uchafu. Ndio faida ya mazoezi. Na kama ni mgeni umeacha muda mrefu, ndio pale ambapo unapotoka jasho kuna wakati unahisi moyo kama unachoma. Tunasema hivi, mazoezi ni addiction. Moja kati ya ndo zile ambazo tulikuwa tunaenda kule. Tunasema madhara ya muda mrefu ukifanya mazoezi kupita kiasi. Tunasema siku zote kwamba exercise is addictive. Yaani mazoezi yanatengeneza uraibu. Ukiacha yana shida, utaumwa. Lakini ukiacha hujafanya au ndo unataka kuanza, usianze kwa kasi. Anza mazoezi madogo madogo. Kwa hiyo namshauri hayo ndio aina ya mazoezi na mengineyo mengi ambayo anaweza akafanya angalau atoke tu jasho kiasi fulani, wala haina haja ya kubeba chuma.
Hata dakika 5, sio mpaka kubeba vyuma. Haya, Sultani kutoka Manyema anasema ana uzito mkubwa kidogo kama kilo 100 na mazoezi yake anaendesha baskeli, ni sawa?
Hamna shida. Kilo 100 sasa inategemea anafanya mazoezi ili apunguze kilo au anafanya mazoezi kwa ajili ya afya kama afya.
Ikiwa anahitaji kupunguza kilo?
Na ili tujue kwamba hizo kilo ambazo yeye anazisema, kwa sababu inawezekana anasema ana kilo 100, akija hapa ni kipande cha mtu, ikawa ni sahihi.
Mtu kweli kweli.
Ndio maana anasema kuna kitu kinaitwa body mass index. Inawezekana kilo 100 yake yeye ukimtazama na mashallah alivyo ni sahihi kabisa.
Mtu kweli kweli.
Sasa inategemea mtu kama wengine, mtu mwenye mwili mdogo kilo 100 ni nyingi. Kwa hiyo pia ningemshauri na yeye aende kwa wataalamu wa kituo cha afya akaangalia BMI yake kujua kwanza uzito wa kilo 100 na yeye uko mkubwa kiasi gani. Alafu anaweza akaangalia mazoezi Katika mazoezi ambayo anaweza yakamsaidia kupunguza uzito. Lakini kama wasiwasi wake ni kuendesha baiskeli, haina shida, ni mazoezi mazuri. Kama ataamua kufanya mazoezi ya kuruka, ya kukimbia, ya kupiga push up, pia yatamsaidia zaidi.
Sawa sawa. Ndugu yangu Sultan kutoka huko Manyema, bila shaka umefaidika na hili. Ndugu yangu Ali kutoka Lindi anauliza mazoezi kwa ajili ya mwili kuweka sawa ni mazoezi ya aina gani? Nadhani swali lake ni kama Saidi na Chungwea.
Naam.
Kwa hiyo kwa faida tu ni ile ile kwamba mazoezi yoyote anaweza kufanya imradi atoke jasho, sio mpaka yawe makubwa.
Ni sawa sawa na kusema hakuna muda maalum wa mazoezi. Maana kuna mwingine anakuambia mimi nafanya muda fulani. Hakuna kitabu au uchunguzi au utafiti yote inaosema muda fulani, isipokuwa inashauriwa ukianza mazoezi asubuhi ni bora zaidi, kwa sababu siku yako unaianza asubuhi. Ukianza mazoezi asubuhi ukawa mchangamfu, mwenye nguvu na afya na furaha, basi siku yako yote itashinda ukiwa na furaha na nguvu.
Sawa sawa. Hasani, asante sana. Hasani ananikumbusha muda unakwenda. Yusuf kutoka Mbeya anasema anafanya sana mazoezi ya kukimbia lakini baadaye akaacha. Alikuwa anafanya mazoezi ya karate, akaja kufanya mazoezi ya kukimbia baadaye akaacha, lakini amerudia tena. Anasema kuna tatizo, lakini pia tunamuunganishia swali kutokana na muda. Anasema asubuhi anaamka kwenda kufanya mazoezi, lakini kidogo mama watoto ana wivu, anatafrani kuhusu mazoezi ya asubuhi. Kwa vile ni daktari wako, inawezekana yupo na mama watoto sebreni, tumjibu lile swali la kwanza, tumjibu na mama watoto kuhusu mazoezi ya asubuhi, faida yake, angalau moja, muda umekwenda.
Samahani, la kwanza ni kwamba
La kwanza anasema alikuwa anafanya mazoezi ya karate akaacha, akarudi kufanya tena mazoezi.
ndio sawa sawa.
Kuna madhara hapa alipoacha?
Mazoezi haina maana kwamba ukiacha ama usipofanya utadhurika, hasa kwa kipindi ambacho yeye aliacha akarudia. Isipokuwa tu atapata shida kidogo wakati amerudi, kwa sababu mwili ulishazoea, lakini nimtoe wasiwasi. Kama ameamua kuendelea na mazoezi ni kitu kizuri, wala hakuna tatizo. Na kuhusu asubuhi kuondoka na kufanya mazoezi unajua hilo swala limeingia pia kifamilia, Labda nimtoe wasiwasi mama watoto, lakini pia naamini kwa muda wa asubuhi ni muda bora na mzuri. Lakini pia kama mtoto ana wasiwasi ni vizuri akaambatana naye, kama sio sehemu ambayo, kwa sababu inategemea kama ni mazingira ya nyumbani pale pale, basi ni vizuri wakafanya wote.
Kama jogging huko, jogging kuna mambo dokta.
Kama ni jogging kidogo inaweza ikawa mtihani.
Dokta, unajua vikundi vya jogging?
Na vifahamu vya jogging kidogo kwa mwanamke ni mtihani.
Kwa hiyo ndio maana inawezekana mama watoto ana wasiwasi.
Inawezekana, lakini kwa asubuhi ni muda mzuri wa mazoezi.
Haya. Mama Yusuf kutoka huko Mbeya, bila shaka umepata ujumbe kutoka kwa daktari. Daktari, kwa dakika moja, muda umekwenda. Kwa ujumla sasa tunazungumzia nini kuhusiana na swala zima la mazoezi kwa ujumla wake?
Naam, mazoezi yana faida nyingi, na siku hizi tumekuwa na kawaida ya kuyatupa mazoezi, lakini wakati mwingine ukijihusisha na mazoezi ukafanya mazoezi vizuri ipasavyo kwa walau kwa wiki mara mbili au mara tatu, itatusaidia sana kupunguza gharama za matibabu au kuumwa mara kwa mara. Kawaida unapofanya mazoezi afya yako inakuwa vizuri, haushambuliwi na magonjwa mara kwa mara. Lakini lingine la mwisho, hata tunapofanya mazoezi tuwe na kiwango. Kufanya mazoezi kupita kiasi, madhara yake wakati mwingine unapoelekea uzeeni ni makubwa. Kuna wanariadha wawili walikuja wakagundulika, walikuwa ni wanariadha wakubwa, walitumia muda mrefu sana kufanya mazoezi ya kukimbia. Uzeeni kwao walikuja kugundulika na tatizo la, tunasema kitaalam, tunasema the exercise heart the heart, unaua moyo. Yani ukifanya sana, kuna kitu kinaitwa heart fibrosis. Kwa sababu unapofanya kazi unatumia nguvu nyingi, moyo una push damu kwa haraka, unatanuka. Lakini pia complication moja wapo inaenda kutengeneza kovu kwenye moyo. Kwa hiyo pia hiyo ni complication ambayo inavyosemekana walitumia muda mwingi kufanya mazoezi kwenye maisha yao kiasi kwamba iliwaletea madhara. Lakini kingine inaweza kupelekea mapigo ya moyo kutokuwa kawaida.
Sawa.
Kwa hiyo pia mazoezi tufanye, lakini yawe na kiwango, ila tusiache kabisa kwa faida ya afya zetu.
Shukrani dokta, mimi ninacho kikubwa hapo unavyoniona. Sikia sasa hizi tu cha kufutia futia simu.
Hilo mashallah, lakini itabidi ukicontrol.
Hapa tunafuta simu kidogo. Mimi mwili wangu na kitambi inawezekana kiko sawa hapa.
Ndo nasema sasa kisizidi, maana kinapoelekea kikizidi ni itakuwa mtihani.
Cha kuatisha kidogo, unatisha mjini ukiwa flat sana nao pendezi.
Sasa.
Shukrani za dhati sana kwa wewe mtazamaji ambaye umetazama, lakini wewe Muislamu nataka nikupe faida. Swala ukifanya unapata thawabu, lakini swala pia ni mazoezi. Kwa hiyo tusiache swala zima kuhusiana na swala.
Sawa sawa.
Vipindi vitano: asubuhi, mchana, jioni, magharibi pale, usiku, bila shaka ni mazoezi tosha. Shukrani za dhati kwa wewe ambaye umetenga dakika 60 kutazama kipindi. Ndugu zangu wenye vitambi, ushauri mzuri kutoka kwa daktari wakina Abdul Qawiyu, punguzeni. Shukrani za dhati kwa timu yangu ambayo tumefanya kazi. Kijana barobaro Abdul Qawiyu Binego alikuwa upande wa kamera. Ukiona Mautundu yake zoom fulani hivi, ujue basi Abdul Qawiyu. Idrisa Mwaita, shukran sana brother kuhakikisha picha zinampata mtazamaji vizuri. Mdogo wangu Hassan, kwa mwili wako inawezekana mazoezi yasikuhusu sana, lakini tufanye mazoezi. Mimi naitwa Ebu Mgema, mpaka wakati mwingine. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa heri.